Kwa ujio wa video supporter imekuja kupunguza utata kwanza. Na kuhusu kadi nyekundu kwa klabu ya Simba, kadi zote ni halali. Kwa mfano kama kadi ya Duchu ni faulo halali kupata nyekundu, kadi ya Ibrahim Jabari ni halali kampiga kipepsi, lakini hata kadi ya Anthony Mligo pia ni sahihi kwa sababu alienda kupiga tackling, aliokosa mpira akamgonga kwenye enka, kwa sababu ya refa kuona video support ikamsaidia kutambua ile tatizo, ndio ikaja kupata kadi nyekundu Anthony Mligo.
Wale mashabiki wengine wanaolalamika kuhusiana na kadi nyekundu na video supporter, wengine wanasema ni kama imekuja kwa bana Simba, unalizungumziaje?
Huo ni ushabiki tu, alafu kuna wengine wanaangalia mpira kwa mapenzi, kuna wengine wanaangalia mpira kisports. Huyo anayesema kwamba inalalia kwa Simba wanakuwa hawaelewi kwa sababu kwamba wamekaa kwa ushabiki zaidi.
Tume taarifa leo Simba ametoa kwamba wamehama uwanja, wametoka Uhuru wamerejea Meja Isamuhyo. Neno lako kwa timu yako ambayo ilitangaza mwanzo na msimu watatumia uwanja wa Uhuru, lakini sasa wamerejea Mbweni Meja Isamuhyo.
Hivi vilabu vya Simba na Yanga vina matatizo kwa sababu unaweza wakachagua uwanja wao Uhuru, wakiona mwenzie naye kaelekea huko huko, wanasema oh, wametuwekea vitu hatushindi. Kumbe sengine tu wamezidiwa kimchezo, wanafungwa, lakini wakishaona hivyo wanahama uwanja mwingine kwa kutegemea kwamba labda kuna vitu vingine wanafanyiwa.
Kwa hiyo Simba ni sawa kuhama ama wangebaki Uhuru?
Kwa wao mtazamo wao walichoamua ni sahihi, kwa sababu hatuwezi kujua kwamba nini kilichowatoa pale Uhuru kuelekea Meja Isamuhyo. Hey.
Doumbia ameendelea kuwa gumzo, ingawa afisa habari wenu Ahmed Ali amesema aendelee kupewa muda. Unazungumziaje mwendelezo wa mshambuliaji wenu Ousmane Doumbia?
Timu kama Simba haitakii mchezaji wa kusubiri. Simba ni klabu kubwa, lete mchezaji akija fiti. Kweli ipo mabadiliko ya ligi, unaweza ukaja ukasema labda tofauti ya ligi, lakini Steka tunamjua, hata kama kweli mabadiliko ya ligi alipotoka na alipokuja kwamba hatuonyeshi, yani hatushawishi, yani kwamba hatuoni hata kukimbia kwenyewe kwa hawezi. Unaona bwana, hawezi kuwa Steka ni kwamba Dumbi hawezi kuchezea Simba hata siku moja. Yaani Dumbi atakiwa acheze huko Mashujaa, acheze Coast, acheze KMC, ndio timu zake hizo, sio Simba Sports.
Kwa hiyo Doumbia astahili kuvaa jezi ya Simba.
Astahili kabisa, hana hasa kuvaa jezi ya Simba.
Sawa, hapo hapo tuzungumzie kuhusiana na mwekezaji wenu Mohamed Dewji tajiri. Kumekuwa na maneno mengi, atoi hela na vitu vingine, lakini mwenyewe ametoka hadharani amekiri, ameweka wazi kwamba anatoa hela na moja ya matamanio yake ni kuiona Simba inakuwa klabu kubwa. Wale ambao wanambeza na kumdogosha Mohamed Dewji, nini neno lako?
Inawezekana kweli tajiri anatoa hela, lakini hela anampa nani? Na wao wanaopewa wanaipeleka wapi? Inawezekana anapewa milioni 200, wanaenda kununua mchezaji wa milioni 20, milioni 180 wanakula. Kwa hiyo unaweza tukamlaumu kwamba Mohamed Dewji hatoi hela, kumbe inawezekana anatoa hela, lakini hao wanaopelekewa sasa matumizi ni mabaya. Hey.
Kwa hiyo unazungumziaje Mohamed Dewji kuendelea kuwepo Simba na wengine wanaosema mara atoke? Wewe yapi maoni yako?
Kwanza Waswahili wanasema wengi wapi? Wengi wa mashabiki wa Simba wanasema Mo hafai kwa sababu ya mtazamo unavyokwenda. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa Mo, kama navaa viatu vya Mo, mimi ningewachia Simba ili tuangalie tajiri mwingine atakayekuja anafanya nini.
Okay. Lakini kwa Mo ndani ya Simba unamzungumziaje tokea alipofika na mpaka hii leo ambayo amefika Simba imekuwa klabu namba 5 barani Afrika?
Tukisema tumkandie moja kwa moja tulikuwa tunamkosea kwa sababu Simba iliyokuwepo kutoka 2012 mpaka 2017, Simba ambayo ilipotea, yeye ndo akaja akaleta mabadiliko, tukaenda ndani ya misimu minne tukaenda robo finali tano, kwamba naye pia mchango mkubwa ametoa.
Lakini pia kwenye competition kwenye ligi, lakini pia kuifanya Simba kuwa moja klabu kubwa.
Ligi ya Bongo ilivyo kwamba kwanza tutambue Tanzania timu ni mbili tu kubwa, au wengine wanakuwa wasindikizaji. Simba na Yanga ndio klabu kubwa Tanzania. Kwa hiyo na hivi vilabu huwa vinaenda kwa upepo, upepo utavuma huu, ukija huku unakuja unahamia upande wa pili unavuma, ndio hivyo ligi ya Bongo inavyokuwa.
Neno lako kutoka kwa mashabiki wenzako kuhusiana na Mohamed Dewji?
Mimi nawasihi tu mashabiki wa Simba kwamba wawe na subira, kwamba siku zote mambo mazuri huwa yanachelewa kufika. Na misukosuko ndio mwendo wa meli.
Kwa hiyo.
Mohamed Dewji waendelee kumvumilia.
Kwa upande wangu mimi kama mimi, tuvute subira, tuangalie kuna tatizo gani. Inawezekana yeye sio mbaya, wanaomzunguka ndio wabaya.
Mtani anacheza, neno lako kwa mtani?
Mimi mtani siku zote namuombea mabaya tu, kwa sababu mtani akifungwa kwangu ndio furaha, kwamba leo mtani anaenda kucheza na JKT. Mimi ningetamani kila dakika moja afungwe goli moja, na maana mpaka mpira unaisha goli 90 bila. Nafurahi sana matokeo yakitokea.
Ndio. Shalulile Shashaman.
Ni mchezaji mzuri barani Afrika. Wala sio siri, ni mchezaji mzuri na Yanga wamepata mchezaji mzuri. Tuangalie tu kwenye ligi atacheza vipi.
Shukrani.
Asante sana. Kwa ujio wa video supporter imekuja kupunguza utata kwanza. Na kuhusu kadi nyekundu kwa klabu ya Simba, kadi zote ni halali. Kwa mfano kama kadi ya Duchu ni faulo halali kupata nyekundu. Kadi ya Ibrahim Jabari ni halali, kampiga kipepsi. Lakini hata kadi ya Anthony Mligo pia ni sahihi, kwa sababu alienda kupiga tackling, aliokosa mpira akamgonga kwenye enka. Kwa sababu ya refa kuona, video support ikamsaidia kutambua ile tatizo, ndio ikaja kupata kadi nyekundu Anthony Mligo.
Wale mashabiki wengine wanalalamika kuhusiana na kadi nyekundu na video supporter, wengine wanasema ni kama imekuja kwa bana Simba, unalizungumziaje?
Huo ni ushabiki tu. Alafu kuna wengine wanaangalia mpira kwa mapenzi, kuna wengine wanaangalia mpira kisports. Huyo anayesema kwamba inalalia kwa Simba wanakuwa hawaelewi, kwa sababu kwamba wamekaa kwa ushabiki zaidi.
Taarifa leo Simba ametoa kwamba wamehama uwanja, wametoka Uhuru wamerejea Meja Isamuhyo. Neno lako kwa timu yako ambayo ilitangaza mwanzo na msimu watatumia uwanja wa Uhuru, lakini sasa wamerejea Mbweni Meja Isamuhyo.
Hivi vilabu vya Simba na Yanga vina matatizo, kwa sababu unaweza wakachagua uwanja wao Uhuru, wakiona mwenzie naye kaelekea huko huko, wanasema oh, wametuwekea vitu hatushindi. Kumbe sengine tu wamezidiwa kimchezo, wanafungwa, lakini wakishaona hivyo wanahama uwanja mwingine kwa kutegemea kwamba labda kuna vitu vingine wanafanyiwa.
Kwa hiyo Simba ni sawa kuhama ama wangebaki Uhuru?
Kwa wao mtazamo wao walichoamua ni sahihi, kwa sababu hatuwezi kujua kwamba nini kilichowatoa pale Uhuru kuelekea Meja Isamuhyo.
Doumbia ameendelea kuwa gumzo, ingawa afisa habari wenu Ahmed Ali amesema aendelee kupewa muda. Unazungumziaje mwendelezo wa mshambuliaji wenu Ousmane Doumbia?
Timu kama Simba haitakii mchezaji wa kusubiri. Simba ni klabu kubwa, lete mchezaji akija fiti. Kweli ipo mabadiliko ya ligi, unaweza ukaja ukasema labda tofauti ya ligi, lakini Steka tunamjua, hata kama kweli mabadiliko ya ligi alipotoka na alipokuja kwamba hatuonyeshi, yani hatushawishi, yani kwamba hatuoni hata kukimbia kwenyewe kwa hawezi. Unaona bwana, hawezi kuwa Steka ni kwamba Dumbi hawezi kuchezea Simba hata siku moja. Yaani Dumbi atakiwa acheze huko Mashujaa, acheze Coast, acheze KMC, ndio timu zake hizo, sio Simba Sports.
Kwa hiyo Doumbia astahili kuvaa jezi ya Simba.
Astahili kabisa, hana hasa kuvaa jezi ya Simba.
Sawa, hapo hapo tuzungumzie kuhusiana na mwekezaji wenu Mohamed Dewji tajiri. Kumekuwa na maneno mengi, atoi hela na vitu vingine, lakini mwenyewe ametoka hadharani amekiri, ameweka wazi kwamba anatoa hela na moja ya matamanio yake ni kuiona Simba inakuwa klabu kubwa. Wale ambao wanambeza na kumdogosha Mohamed Dewji, nini neno lako?
Inawezekana kweli tajiri anatoa hela, lakini hela anampa nani? Na wao wanaopewa wanaipeleka wapi? Inawezekana anapewa milioni 200, wanaenda kununua mchezaji wa milioni 20, milioni 180 wanakula. Kwa hiyo unaweza tukamlaumu kwamba Mohamed Dewji hatoi hela, kumbe inawezekana anatoa hela, lakini hao wanaopelekewa sasa matumizi ni mabaya.
Kwa hiyo unazungumziaje Mohamed Dewji kuendelea kuwepo Simba na wengine wanaosema mara atoke? Wewe yapi maoni yako?
Kwanza Waswahili wanasema wengi wapi? Wengi wa mashabiki wa Simba wanasema Mo hafai kwa sababu ya mtazamo unavyokwenda. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa Mo, kama navaa viatu vya Mo, mimi ningewachia Simba ili tuangalie tajiri mwingine atakayekuja anafanya nini.
Okay. Lakini kwa Mo ndani ya Simba unamzungumziaje tokea alipofika na mpaka hii leo ambayo amefika Simba imekuwa klabu namba 5 barani Afrika?
Tukisema tumkandie moja kwa moja tulikuwa tunamkosea, kwa sababu Simba iliyokuwepo kutoka 2012 mpaka 2017, Simba ambayo ilipotea, yeye ndo akaja akaleta mabadiliko, tukaenda Ndani ya misimu minne tukaenda robo fainali tano, kwamba naye pia mchango mkubwa ametoa.
Lakini pia kwenye competition kwenye ligi, lakini pia kuifanya Simba kuwa moja klabu kubwa.
Ligi ya Bongo ilivyo, kwamba kwanza tutambue Tanzania timu ni mbili tu kubwa, au wengine wanakuwa wasindikizaji. Simba na Yanga ndio klabu kubwa Tanzania. Kwa hiyo na hivi vilabu huwa vinaenda kwa upepo, upepo utavuma huu, ukija huku unakuja unahamia upande wa pili unavuma, ndio hivyo ligi ya Bongo inavyokuwa.
Neno lako kwa mashabiki wenzako kuhusiana na Mohamed Dewji?
Mimi nawasihi tu mashabiki wa Simba kwamba wawe na subira, kwamba siku zote mambo mazuri huwa yanachelewa kufika. Na misukosuko ndio mwendo wa meli.
Kwa hiyo Mohamed Dewji waendelee kumvumilia.
Kwa upande wangu mimi kama mimi, tuvute subira, tuangalie kuna tatizo gani. Inawezekana yeye sio mbaya, wanaomzunguka ndio wabaya.
Mtani anacheza, neno lako kwa mtani?
Mimi mtani siku zote namuombea mabaya tu, kwa sababu mtani akifungwa kwangu ndio furaha, kwamba leo mtani anaenda kucheza na JKT. Mimi ningetamani kila dakika moja afungwe goli moja, na maana mpaka mpira unaisha goli 90 bila. Nafurahi sana matokeo yakitokea.
Ndio. Shalulile Shashaman.
Ni mchezaji mzuri barani Afrika. Wala sio siri, ni mchezaji mzuri na Yanga wamepata mchezaji mzuri. Tuangalie tu kwenye ligi atacheza vipi.
Shukrani.
Asante sana.